Yaani ina maana Mboneke kumwamini kote huku.
Sasa wewe unamwamini mtu anashindiaga suti siku zote na wewe? Unadhani ni mimi tu? Yeye mwenyewe pale. Namwamini mtu ana nywele muda wote zimesimama muda wote, hazilalagi tu. Unamwamini mtu wa namna hii?
Mimi niseme asante mkazi, na mimi nashukuru pia kwa sababu haya yote tuliopitia hapa mimi na wewe, kuweza pia kuniambia vitu kama hivi, pia umeonyesha kujali, kwa sababu ungekuwa tu na uwezo wa kusema bwana huyu nagombana naye kila siku atajua mwenyewe, lakini umeonyesha pia kujali kwenye swala hili. Kwa mimi niseme asante mkazi.
Hamna shida, hamna shida.
Mimi nikuache tu.
Ah, poa poa, pole lakini ndo wanaume, jikaze. Mimi mwenyewe najikazaga kwa nani?
Ah, friji langu bovu.
Baby, kwa sasa hivi ndo naondoka.
Yeah, ndo naondoka.
Yaani nashindwa hata nisemaje. Ila nitakumisi sana na nitakukumbuka sana.
Asante, hata mimi nitakukumbuka. Lakini tunakumbuka mwenyewe tulivyokubaliana kwamba kule chuo utakuwa unakuja, maana kule kuna lodge. Utakuja kule tutameet. Kwao au toka mpweke sana na mimi sitoka mpweke sana.
Sawa, nitakuja, lakini kitu kimoja ambacho kinaniuma, yaani umekuja likizo yote mwezi mzima, yaani ndo kabisa kwamba mimi silambi.
Halo, nilishakwambia hapa huwezi ukalamba, huwezi kunywa, huwezi kutafuna, huwezi kunusa. Nilishakwambia wewe utakuwa unaishia tu maneno, kutoa pesa, hata pesa zenyewe huna. Mdogo wangu Joy, safi hapo umetisha, sawa. Nilimwambia hapa hawezi akalamba, huwezi ukalamba, huwezi ukanusa. Halo, una pesa hii hapa.
Wewe Mboneke na wewe jamani.
Mdogo wangu niite kaka, sawa, lakini by the way unafanya poa, niite vyovyote vile.
Sawa, wewe ni kaka yangu, lakini vitu vingine havikuhusu.
Nimefurahi. Si hajalamba, hajalamba huyu hajalamba, nilimwambia.
Oya, sitaki kuingilia mahusiano yangu.
Oh, mimi mtanashati international kiko wapi? Yaani wewe international mdogo wangu akukatae? Uwe international mdogo wangu akukatae? Hujalamba. Hujalamba.
Nenda basi mwanangu.
Halo? Halo? Ah, wewe tulia. Wewe tulia. Hujalamba mdogo wangu. Safi. Nenda chuo soma. Alambi. Hujalamba.
Baby,
Safi mdogo wangu. Safi. By the way unafanya poa.
Baby, sorry.
Muone sasa mpaka watu wananitukana mimi. Wananiambia sijalamba. Naomba niheshimishe nionekane mwanaume.
Baby, usijali. Lakini una hata sijui katokea wapi. Yaani kama mchawi.
Basi fanya kweli nikija chuo hiyo.
Baby, wewe usijali. Kila kitu mimi nishakiweka kwenye mipango.
Wewe ukienda chuo basi ukipata tu nafasi hata Jumamosi Jumapili, wewe nipigie simu.
Okay.
Haiwezekani niwe nadhalilika kiasi hicho.
Sorry baby, sijisikie vibaya.
Sawa, sasa naomba usinisahau basi utakapoenda huko, usije ukakutana na watu wengine wakakushawishi wakakudanganya ukanisahau mimi ambaye umeniacha huko.
Siwezi kufanya hivyo.
Unajua nakupenda lakini.
Nakupenda pia.
Ah, basi vizuri, tutakuwa tunaongea na simu, usiache kupokea simu zangu.
Siwezi.
Sawa basi, naomba nishukuru. Asante kwa kunibebea hisia zangu.
Minashi, unanichukia mimi bila kujua ukweli. Yaani unaambiwa tu vitu mdomoni bila ushahidi wowote, unachukua unanikasirikia. Minashi, nisikilize, naomba unisamehe. Mimi sijafanya kitu chochote, ndo zidi tu Mama Juma anahitaji iwe kama hivi inavyokuwa sasa hivi. Naomba unisamehe na usinikasirikie. Minashi, unajua fika hii furaha nilyorudisha hapa kati, mimi mwenyewe ndo niwe tayari tena kuipoteza? Yaani tengeneze furaha mimi afu niipoteze tena? Naomba unisamehe, siwezi kufanya kama alivyokuambia hivyo Mama Juma.
Sistahili hiki unachonifanyia. Hakika mimi sijafanya kitu chochote kibaya.
Umemaliza? Umemaliza Zuberi? Unajua nini Zuberi? Natamani sana ningekuelewa au natamani sana ningekusamehe kama ambavyo unasema hapa, lakini nawezaje Zuberi? Hebu wewe niambie, nawezaje? Nawezaje kumsamehe au nawezaje kumwamini tena mwanaume ambaye moja, amenigombanisha na ndugu zangu; mbili, amenipa ujauzito; tatu, kila siku yeye ndo mtu wa kunipa mimi stress. Alafu unaposema Mama Mwajuma ndio ameniambia mimi, ni kweli yeye ameniambia ni adui yangu, lakini vipi kuhusu Angel? Angel wewe ni mara kwa mara tunagombana kwenye hiyo simu, lakini pia huyo huyo Mama Mwajuma amemtaja katika miongoni mwa watu ambao amewataja, Angel ndo namba moja. Niambie wewe, naanzaje tena kukuamini? Nitumie njia gani kukuamini katika kitu ambacho mimi nishakishuhudia kwa macho yangu na alafu naenda kukisikia tena kwa mke wako ambaye yeye ni mtu wa karibu zaidi na wewe? Naweza kusema yani ni mtu unayekaa naye muda mrefu kuliko hata mimi. Zuberi, Zuberi unanifanya najuta sana. Zuberi unanifanya najuta kwa sababu wewe ndo mwanaume ulionifanya mimi nagombana na ndugu zangu. Zuberi, sina dada saizi wa karibu, sina kaka wa karibu. Kikubwa na kibaya zaidi, hadi mama yangu mzazi Zuberi, hadi mama yangu mzazi Zuberi saizi, mama yangu mzazi Zuberi hataki kunisikia. Mama ambaye mimi ndio nilikuwa mtoto wake kipenzi, baraka zake zote zilikuwa zinakuja kwangu. Chochote ambacho nitamshirikisha mama ananipa baraka zake, lakini kwako hizo baraka zikashindikana. Lakini nikakubaliana na hayo yote kwamba bora mama yangu nisielewane naye, nije kuelewana na wewe Zuberi, kwa sababu nakuamini, kwa sababu niliamini nitapata furaha labda mimi pamoja na mtoto wangu ambaye nimembeba. Lakini tazama nini unafanya Zuberi? Una unachofanya zaidi ya kunipa mawazo. Ni siku moja ya furaha, tatu zote ni maumivu, tatu zote ni kuona vitu ambavyo mimi vitaniumiza. Nawezaje kukuamini? Nawezaje kukuamini tena Zuberi, mwanaume ambaye kila siku Zuberi, Zuberi unaniumiza sana. Niko hapa yaani nikiwa nakuona hivi nawaza wewe ni mtu Zuberi au ni shetani ambaye umekuja kusababisha maumivu tu kwenye maisha yangu,
Yes.
kuniumiza, yaani kukatakata vipande moyo wangu. Zuberi, wewe ni nani? Hebu labda niambie hili, wewe nia yako nini kwenye maisha yangu? Kama familia ushanigombanisha nayo, ushanitenganisha na watu wangu wa karibu wote, sina niliyobaki naye, yaani sina niliyobaki naye zaidi yako, angalau hata na mkazi ambaye wewe kila siku hutaki niwe naye karibu, wakati yeye ndo kuna muda angalau ananifanya nakuwa na amani ambayo naikosa kwako. Maskini kaka yatu namkosea, namkosea, namtukana, namfanyia vitu vingi, na kuwa upande wako kila muda, lakini yeye anachokifanya zaidi ya kuwekeza upendo juu yangu. Lakini wewe mwanaume ambaye ndo baba wa hiki kiumbe, mwanaume ambaye nilitegemea utakuwa mwanaume wangu wa maisha, huna unachokifanya zaidi ya kuniumiza Zuberi.
Yaani ninavyokuambia hivi, mimi nimeongea, sio tu kuongea, nimeamwaga maneno yote nimemwambia Zuberi.
Usiniambie.
Ndio nakwambia, nimemwambia kila kitu ambacho Mboneke alikuwa anamfanyia. Na Zuberi kwa jinsi alivyoyapokea yale maneno ni kama simba aliyojeruhiwa.
Kuhusu zile video mmwambia?
Kila kitu, kila kitu.
Zile voice note.
Kila kitu, sijui kumbe mke wake naye alimdanganyaga Zuberi eti akasema eti simu ameibiwa na wezi, kumbe hakuna, nimesema na hicho.
Ah, sasa usije ukasema kwamba mimi nilimuibia au nilimpokonya.
Sijasema hivyo.
Usije ukanipakazia.
Mimi nimeweka upande wetu sisi.
Si yani umejificha,
tumejiprotect. Yani kama sisi tumeweka protector basi ni protector ya liquid. Wekwa hapa, nimemweleza kila kitu. Baada ya pale Zuberi ametoka na hasira anasema nashukuru, ngoja niende. Na alivyoondoka pale ameondoka kama mtu ambaye anaenda kufanya tukio muda huo huo. Kwanza ameniomba msamaha kwanza mkazi, samahani ndugu yangu, najua tumekwazana mambo mengi kuhusu Minashi. Mimi nimekuja hapa naomba uniambie habari. Nikamwambia tulia, hapo umefika sehemu sahihi. Mimi hapo ndo nikawa niko comfortable kuongea yote. Kampanga nikamwelekeza kila kitu. Basi akasema basi mimi nashukuru nitalifanyia kazi.
Wewe unipange wewe?
Mimi sikupangi, nikupange vipi? Kwani hapa nimeongea Kiingereza? Nimeongea Kiswahili maneno yote, sijaongea hata Kilugha wala cha nini. Nilichokwambia ni hicho hicho. Kwa hiyo hapa saizi hapa tusubirie tu impact, maana yake ni kama matokeo, kama vile
ambavyo saizi ameenda kwa Mboneke.
Sijajua, lakini kwa mwendo aliotoka pale anaonekana ameenda huko.
Mimi baadaye jioni naenda kumwangalia Mboneke kama ni majeraha au hana majeraha. Nikikuta hana majeraha au hana manundu, najua hujamwambia.
Sasa unaweza ukamkosa Mboneke labda akaa kabisa yupo kaburini. Kwa sababu yule baba alipotoka pale ametoka vibaya, ametoka ni gingi jengi. Acha. Kwa mimi ndio hivyo, ndio hicho nilichokuitia hapa. Kwa hiyo mimi nadhani mimi nimesuza roho yangu. Kwa hiyo mimi hata saizi nikikutana na Zuberi itakuwa ni amani fresh tu, kwa sababu
na mimi nikikutana naye hawezi kunikimbiza wala kunipiga.
Sijajua kwa wewe, lakini ni amani kwa sababu si nilikuzungumzia pia nikasema hata yule rasta pia ni rafiki yangu, kwa hiyo ikaonekana ni sehemu.
Sasa usije ukawa umenichoma.
Ah, sija kuchoma wewe, nikuchome kwa nini?
Basi kama hujanichoma hawezi kunipiga kwa sababu mimi hamna jambo nililomfanyia baya, ni Mboneke.
Ndio hivyo basi. Mimi ndio hayo maneno yangu. Wanasema wahenga si wanasema sikio la kufa lisikii dawa. Ah, sasa Mboneke huo msemo utakaa kwake. Watamnyosha.
Wahenga hawaamini.
Yeah, waamini. Oh, kwa hiyo
tuko tunaenda huku kaka. Ushaanza kuchanganyikiwa.
Nachanganyikiwa.
Mboneke, huu mguu wangu unaoona hapa sasa hivi. Nimetoka huko, nimemkimbia Zuberi. Nakwambia Zuberi hata sijui amepata na nini, sijui amekutwa na nini. Eti unajua nilikuwa nimekwambia ile shati 50,000 ya kumpiga Zuberi. Sasa akasema ngoja nije nikuletee, tuonane face to face. Mimi nikamkubalia, nikasema hamna shida, atulete hiyo hela. Amekuja pale akasema ili kunipa 50,000 ni lazima mimi na yeye mguu kwa mguu tuende tukapime hiyo mimba. Nikasema ah, mambo ya kupima mimba tena. Nakwambia amening'ang'ania mimi na yeye tuende tukapime mimba. Nikasema wewe vipi, mimba nilishapima na kipimo nimeshakutumia. Kaning'ang'ania. Imebidi tu nimchopoke, nikaamua tu nije yani hata sielewi.
Aise, maskini. Kwa hiyo inamaanisha umekimbia na 50,000 hujapata, si ndio?
Anipe wapi? Anipe wapi? Ameniambia hawezi kunipa 50,000 mpaka mimi na yeye tukapime tuthibitishe hiyo mimba ndo anipe hiyo 50,000.
Aise, Angel umenikosea sana. Angel umenikosea. Yaani wewe ulishindwa yani kucheza kiintelijensia. Yaani ulishindwa kumchezesha Zuberi. Yaani unakimbia umekosa 50,000. Aise, mimi naandika kama deni.
Wewe Mboneke.
Mimi naandika kama deni. Kwanza kwenye 50,000 yangu ilikuwa 20,000 yangu, 30,000 yako. Mimi naandika kama deni. Yaani wewe pale nisikilize basi. Wewe pale Zuberi ungemchezeshea, sawa? Ungesema okay tunaenda lakini nipe kwanza hela, au ungefanya manuva Zuberi akutumie kwanza ndo muonane. Lakini ukaenda kuonana naye mpaka ukashikana.
Zuberi nimefanya njia zangu zote, amekataa kata kata kutuma hela kwenye simu, anataka alete kwangu mimi, yani tuonane hivi ana macho kwa macho hivi ili anipatie hiyo hela. Sasa baada ya kufika ndo ananiambia kwamba sijui masuala ya kwenda kupima, na mimi ningewezaje kukubali na kati unajua kwamba sisi huu ni mchongo tu tumeupanga. Afu unasema eti 50,000 angenipa kwanza. Wewe Mboneke hivi ungekuwepo ungemuona huyo Zuberi. Yaani leo Zuberi amevimba, unajua amevimba. Hapana.
Sasa nisikilize, na mimi hela nikajua leo inapata hiyo hapo 20,000. Kuna ishu moja niliongea na mtu kule, sawa? Ndio maana nakwambia mimi naandika kama deni, sawa? Fanya juu chini.
Hiyo 50,000 akupe.
Yaani wewe unachonga michongo yako kwa hela za kutegemea kutoka kwangu mimi tena za kumtapeli Zuberi.
Sasa kwa sababu Zuberi yuko hapa, si tunajua Zuberi tushamwini yuko hapa, lakini wewe sijui unafanya nini, unafanya nini uzembe mwisho wa siku.
Wewe Mboneke una akili kweli? Kwa hiyo wewe umeacha kufanya kazi, umeacha kufanya mambo mengine sasa hivi sasa baada ya huyu mchongo ya Zuberi umeamua sasa kukaa kutulia kama Zuberi ndo mradi ndo kila kitu, hela zote zinatoka kule.
Ah, unanilaumu tena mimi, si ndio? Yaani unanilaumu.
Hata kama Mboneke mambo yameshaharibika, hiyo 50,000 haipo. Sasa unaenda wapi? Tujamaliza kuongea hapa. Wewe Mboneke. Sasa yani huyu nafanya nini sasa Mboneke mwenyewe ndo kama hivi.
Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa.
Zuberi,
Naam.
nimekuita leo kuna taarifa nataka nikupe. Nimeona sio vizuri sana niondoke bila kukwambia, hata kama unanikosea. Mimi naondoka Zuberi. Nimeamua ni heri nikajishushe kwa watu ambao najua wananipenda na najua nitamaliza kipindi hiki nikiwa nao kwa furaha. Narudi nyumbani kwa wazazi wangu na kwa ndugu zangu nikaombe msamaha. Najua wale ni familia, hawezi kunikataa nikienda nikijishusha nikitaka kurudi nyumbani na kuomba msamaha. Kwa hiyo naondoka.
Minashi, kwani si nishakuomba msamaha na nishakubali yaishe na siwezi kufanya kingine kibaya kwenye hili. Kwani huku mimi siwezi kuangalia?
Nakuelewa. Yote hayo unaweza kufanya, hata sijapingana na wewe. Ila sasa shida ni moja tu. Mimi hapa sijakuita ili sijui ujielezee, sijui ujitetee, au labda eti nimekuita ili nikuombe ushauri kwamba Zuberi, niondoke au nisiondoke, unaonaje? Eti utabadilika Zuberi? Sijakuita kwa ajili hiyo. Nimetumia tu kama uungwana. Kwanza yani sio kitu muhimu sana nitakiwa nifanye. Ila kama uungwana, usije ukasema oh, nilikutafuta kama ulivyonitafuta ile miezi minne niliondoka. Saizi nimetumia kama uungwana kwamba nikupe tu taarifa. Na taarifa ndio hiyo kwamba mimi natarajia kuondoka siku na saa yoyote. Ukija usiponikuta usishangae. Naondoka kwa wazazi wangu niende nikajifungulie huko, nikae mpaka ambapo nitaona sawa kurudi mjini, nitarudi niendelee na mambo yangu.
Minashi, na iko kiumbe je, si ndio unakiweka mbali na babake?
Vipi kama babake ndo alitaka awe nacho mbali? Ila labda mimi ndio nilikuwa na force. Hamna mjadala Zuberi. Mimi nadhani nilichokuambia kimeeleweka, ni hivyo tu. Unaweza ukaenda.
Minashi, usiondoke.
Why you always me?
Vipi? Salama. Sasa nina maneno machache tu ya kukwambia.
Eh, ndio. We baba, hebu kwanza, we baba, hivi uko serious kweli wewe? Ni kila siku ni au hizi umelogwa nazo hizi nguo?
Subiri sasa, achana na hizi nguo. Nisikilize mimi sasa. Wanasema ukiona ngoma inavuma sana, ujue inaelekea kupasuka.
Eh.
Kumbe umesoma, umesoma.
Gonga. Gonga, gonga.
Kwa mkono gani?
Huo.
Uliojaa dhambi huo? Siwezi nikagonga.
Sawa,
Kagonge hiyo ngoma. Gonga hiyo ngoma sijui vuma sana.
Ndio tunaendelea kuigonga. Sasa umejitamba sana. Umejitamba sana, umeongea maneno mengi kwa kujihami kweli kweli. Sasa there is something is cooking. Kuna kitu kinapikwa, kinapikwa, kinapikika. Hapa saizi tunatafuta tu wapi tukipikie na tuweke vitu gani mule katika hilo pishi ili kinukie, kiwe kizuri, kitakachofanya wewe upotee kwenye ulimwengu huu. Huo mdomo ufungwe kabisa.
We ni chula tu, alafu mimi ndo tembo. Kelele za chula zimtishi tembo kunywa maji.
Sawa, akipigwa chula manake umemwongezea mwendo.
Wewe ni chula tu.
Sasa nipige.
Endelea kuruka.
Naruka, nasubiriwa tu wa kupigwa naye.
It is like something. Kumbe umesoma.
Ah, ni kidogo.
Kwani umeangukia huko kwenye
Professional.
Alafu kwa nini elimu yako ikusaidii mambo ya kubadilisha hizi nguo?
Ah, ah.
Ila uchawi. Ila uchawi. Hebu toka bana huko wewe. Endelea na shughuli zako.
Hizo nywele ukanyoe sasa, sawa?
Na?
Hizo nywele ukanyoe. Wanyama na wadudu wanaweza katokea huko huko. Kuna siku utawashtua watu, sawa?
Akili ni nini?
Sasa Usifananishe We.
Akili ni nini? Au ndio maana unaficha. Nisemeje kugusa? Usiniguse.
Nino wewe. Tulia. Tulia.
Haya.
Nenda kule sawa?
Sawa, sawa.
Haya, nenda hivyo hivyo.
Haya. Ah, usinitishe bwana wewe. Usinitishe. There is something is coming, sijui mambo ya ngoma, sijui ngoma ina nini? Ngoma ngoma. Ngoma mchezaji wa Simba bwana. Una enjoy eh? Basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment, kuturn on notification. Mwambie na mwenzio, mwenzio mwambie mwenzake kwamba Friji Bovu and Air. See you the next episode. We are family. Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa.